Bado tukisalia katika kaunti ya Kiambu ni kwamba viongozi wanapendekeza taulo za hedhi kuondolewa kodi ili wasichana na wanawake wanaozitumia kuzipata kwa urahisi. Wengine wao wakielezea jinsi kukosa taulo hizo kumewafanya wanafunzi wengi kukosa kuingia shuleni. Akizungumza wakati uzinduzi wa kupeana sodo katika shule kadhaa katika kaunti hiyo ya Kiambu, mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Anne Wamuratha alisema kuwa viongozi watapeleka mswada bungeni ili kodi zinazotolewa taulo za hedhi ziondolewe. Walimu wakuu wameeleza jinsi wanafunzi hukosa kuhudhuria shuleni kwa kukosa taulo za hedhi.
Mwalimu wa Kiambu Township, asante. Thank you very much.
Bunge tunaendelea kufuatilia hayo mambo ili ziwe tax free, ndio hata wale wananunua huko nje wanunue kwa bei ambayo inafaa. Hiyo ni kampeni moja tumeamua kama wamama tutafanya. Kwa hivyo hizi tumehakikisha kwamba zimefika katika shule, zitapeanwa bure. Agano ile lingine unaniuliza ni ya kwamba wamama wamekubaliana katika bunge tutapushi agenda ya hizi sanitary towels kuwa affordable katika maisha ya kila mama katika kaunti zetu zote za nchi hii ya Kenya.
Nitaomba serikali ikaweza kutoa tax kwenye sanitary towels, kwa sababu hata kina mama ambao wanazinunua inakuwa ni mzigo mzito, na tunatambua hiki ni kitu ambacho kifaa ambacho kinatumika kila mwezi na ni kitu ambacho hawezi epukana nacho. Kwa hivyo hata sanitary towels zitolewe tax ili kina mama wakaweza, wale ambao wananunua wakaweza kujinunulia bila kusumbuka.
Wakati hatuna vifaa hivi shuleni, mtoto anaweza kukaa nyumbani, pengine mzazi hana pesa, kwa hivyo anaona aache kuja shule, kwa sababu sisi huwa tunawapatia, tukiletewa na wizara hii huwa tunawapatia, lakini kuna kaa muda kabla tupate. Kwa hivyo ndio maana tumefurahi.
Serikali ya Kenya Kwanza kwenye ajenda na manifesto ya bottom